Made blind.
Yesu amekuja kuwafanya waone tena.
But Jesus have come to make them see again.
Kuna watu unafikiri maisha yanayokutesa ndivyo ulivyozaliwa.
There are people you think their life that afflict you is how you were born.
Haukuzaliwa hivyo.
You are not born so.
Mungu alikuumba ukiwa na maisha mazuri.
God created you with beautiful life.
Mungu alikuumba ukiwa na afya njema.
God created you with a good health.
Mungu hajawahi kuumba mtu mgonjwa.
God never created a person who is sick.
Mungu hajawahi kuumba mtu mgonjwa.
God never created a sick person.
Mungu hakuumba kipofu.
God did not create a blind person.
Kipofu anaweza kuzaliwa kipofu, lakini hana maana ameumbwa kipofu.
A blind can be born blind. But it doesn't mean that he was created blind.
Alikuwa anaona alipoumbwa, lakini alipokuwa tumboni kuna kitu kilitokea.
He was seeing while he was created. But while he was in the stomach, something happened.
Huyu mtu kuna kitu kilitokea, aidha kupitia waliombeba
Something happened to this person. Maybe through those who carried him, or through those who surround him, or through the evil people.
au kupitia wanaomzunguka au kupitia watu wabaya, akawa kipofu, akawa kipofu, akawa maskini, akawa na ugonjwa, akawa hana furaha tena.
And he turned into being blind. And he turned into being blind. And he became poor. And he became a sick and with no joy anymore.
Sikiliza mtu wa Mungu, unazaliwa na unaumbwa na baraka.
Listen, people of God. You are born and you are created with blessing.
Hauna sababu ya kulia tena.
You have no reason of crying again.